Mwanajeshi kankuja na gwanda la kangaro, madoa matupu.
Tena vile akitupiga vile utazani kama linda kura za Mame Samia alo.
Ah, lakini we tulia, wenye maneno ashasema, ndege mbovu hugua ni tundu bovu.
Eh, eh.
Dada hilo nimerudi tena. Bonge la dada, full miguvu, cheki mijiga yake kwanza na mishati yake mirefu hiyo, limekomaa. Ngoja kwanza nilipe wimbo wake wa taifa, ule wake anaotoka nao kwenye ujeshi. Tunaweka hivi. Nchi yangu Tanzania, naipenda elimu yote. Tanzania, Tanzania imekuja na majeshi. Mama yetu Samia katuletea jeshi kwetu. Ah! Yaani dada umekaa kama vile Arnold Schwarzenegger anavyodamilia damilia vile kutafuta wale maguruguru. Eh, ndo yeye.
Kea.
Na
Wazingabala akea. Wala jitu linrefuka mpaka michati kwa mazoezi hilo. Baadaye wewe walati ya bobo huogopi. Badala ya kuomba zawadi hapa, wala piga bobo. Kea wakera ndugu yangu.
Lakini unajua huyu leo atakiwa apokee kwa vigelegele na vishindo tele na mabeni ingekuwa hapa mimi naona piga hapa kutu, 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 kutu.
Pige janja ili ajue kama wewe jeshi.
Anipige janja. Anipige janja vo.
Sasa nisikilizeni. Kuanzia leo naweka sheria mpya humu ndani. Kila mtu nitampa majukumu yake. Sawa?
Sawa.
Kea.
Naam.
Kazi yako kuanzia leo ni kupika pamoja na kufyagia. Na wewe Chebe, kazi yako Ni kuosha vyombo na kujaza maji. Nimemaliza.
Hizo ni kazi za kike hizo. Hizo ni kazi za watu wake hizo.
Nimemaliza.
Sasa ndo ondoka.
Ndeshovya vyombo ati.
Sasa ushakuwa mtihani. Mwanajeshi kashaingia kambini vitatu muda wote. Mwanamume mzima hapa amemfyagie jamani, si aibu hizo. Unajua ndugu yangu, ukisikia ule mwaka wa kuishi mtu jela bila makosa ndo huu.
Kwa nini?
Waona mwanajeshi kashaingia ndani sasa. Wazania utakafanya nini tena hapo?
Kwa hiyo kushatiswa ni mkwara wa yule.
Baba, hilo ni la kuuliza tena hapo? Eh? Huu ni mwendo wa mshindo. Hakuna tutakachokifanya tena hapo. Wazania tutafanyaje hapo?
Hapa mie la kufanya nalo. Kama wewe huna.
Kuona la kufanya.
Ehe. Nisichikero kwa kamba mindele mikombati ile ndo ataka nitiseni nitunge tu yule sababu tiswade ile.
Nitakuona kesho na ukizingatia wewe ndo wa mwanzo sasa kwenda kuosha hivyo mijombo.
Sifanyi.
Sikia, naja kaa pale na kuangalia.
Sifanyi.
Oh. Ufanye.
Sifanyi.
Haya.
Weka mswaki wako mfukoni, kachukue vyombo uoshe. Ukimaliza kuosha vyombo, ujaze maji.
Maneno mengine pima. Hau mswaki wa mfukoni. Sioshi.
Unasemaje? Sikia, ukataka usitake, vyombo utaviosha. Mimi naondoka.
Keya. Alo kofi lya jeshi lyauma. Wallahi nzito, utasema kama lifungwa na kiuma. Hapa mpaka sasa hivi kichavu kyaniuma alo.
Kwa maanisha umegwa kofi.
Hanyanya kushangaza mjeshi ule.
Unajua mi nakushangaa kitu kimoja. Mwili mkubwa, unaumizwaje na vidole vitano? Eh? Fanya mazoezi baba, utakufa vibaya.
Kwa hiyo wanicheka?
Sio kama nakucheka hapo. Mi nakwambia fanya mazoezi. Alafu mi nakushangaa zaidi sasa, utapigwaje na mwanamke? Eti.
Keya. Yule mjeshi hujui. Kwa hiyo na wewe subiri siku yako ifike, utakuja ona kilichofanya nyoka asiote maguu.
Kwanza mi siku yangu ikifika. So unasema kuna siku yangu itafika?
Huyo mwanajeshi dada tumenilea mwenyewe hapo ujue. Sisi tunamheshimu tu kidogo, lakini asija kaona kama nini. Hii hapa rangi hii ni combat vivo. Kwa hiyo hanitishi kwa chochote.
Oa huyu.
Mimi nipigwe na mwanajeshi. Mwanajeshi tu nini?
Haya. Mimi nauka.
We uka. Mimi siwezi kupigwa na mwanajeshi kama vile ati mwanajeshi ajanipige tu. Mwili umeshiba.
We, haya. Rudi rudi uje ufyagie.
Toba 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 toba. Jeshi la Mama Samia lishaingia tena muda wake. Lakini acha.
Unajifanya hujasikia au? Shika fyagio, fyagia uwanja.
Dadangu situmie nguvu. Mimi nishakuelewa na nitafyagia. Lete fyagio. Nianze wapi?
Uwanja mzima huo.
Wote. Kwa hapo hapo cheka kiasi. Kumbe yupo.
Unaniangalia?
Ah ah.
Fyagia uwanja wote huo.
Haya bwana. Mwaka wako wa damu.
Hey! Naona huzuni kinzidini. Kwanza he. Kunani?
Yaani ndugu yangu we acha tu. Hadi Israeli jana kanionea huruma kuchukua roho yangu. Dada kanipiga bonge la mbao.
Ela wajana mnasaidia chakaji.
Naongea vitu vya msingi na akili.
Haya ndugu yangu, mie nilivyopiga mbao kanaambia kama mwili wangu mafanya mazoezi. Wewe leo wafanya mazoezi kumpiga ganja moja tu nitunke. Sasa hivi wanalalamika. Huo ni utobwe huo kea.
Kwa hiyo naliona dogo. Baba ona hili chafu naliona hili. Kilichonisaidia ni msasa. Kwa sababu hapa ilikuwa hapa na vidole hapa. Vidole. Kwa hiyo nilikwenda kupiga msasa. Ndio nikasafika.
Kwa hiyo leo moyo kufika hakufika.
Wewe si ndo hapo kanipata sehemu zilizokuwa tu nilikuwa kanitemingi yule, kanitemingi tu. Lakini nilikuwa nishamwandikia yule nampiga bonge la konzi. Unalijua konzi? Piga kutu kutu hanyanyuki na mkoti wake yule. Wewe mwache tu.
Ah. Na yote.
Sikia. Ushosha vyako. Cheka. Kushosha vyombo.
Zamani.
Ushaviosha.
Lakini kwanza sasa sio shitoni.
Uoshe. Mwenzangu wewe hujamuona tu kifaru akiingia hapo.
Hana faru wewe.
Mdogo enda kuosha vyombo.
Nikotula mahasada huu. Hana faru wewe.
Sikia. Na mawazo yangu, ondoka. Na tresi zangu niachia, ondoka. Ondoka, sitaki babu huo. Mawazo yangu. Maisha haya ya kila siku adhabu. Ah, kamanda.
Hilo dada mwenyewe. Jeshi mama, nimekubali sheria. Jeshi mama, nimekubali sheria. Pia gwara kwanza. Naona unapiga mazoezi ile yenyewe. Eh? Uko kwenye kipori chako mwenyewe. Unakula tizi, tizi. Kwanza nataka nikupe habari kwa sababu we sasa hivi ni kama mwalimu kwetu. Umekuwa mwalimu wa familia. Bwana, nataka nikupe taarifa za Chebe.
Unasemaje?
Chebe asema kwanza hakuogopi, la pili akusubiri uingie kwenye tego lake tu aje akutitige titige. Na kibaya zaidi kinachoniumiza mie moyoni, yani mpaka moyo unasikitika. Asema kama kesho hafanyi kazi yoyote na huna la kumfanya. Hiyo ndo anavyosema Chebe.
Una uhakika na unachokisema?
Sasa mimi nifiche uchawi? Mimi sifiche uchawi. Na kama huamini ninalolisema mie, kesho atakapofanya kazi yoyote njoo nifanye unavyotaka. Mama, mwili ni wako huu. Kama utakuja finya finya nini, ni wewe tu.
Eh bwana.
E bwana we, e bwana. E bwana we. Ah, jeshi hilo. E bwana we. E bwana we. Ah, endelea na tizi bwana. Mazoezi muhimu kwa sababu leo huyo kamanda hilo. Ah, kamanda hilo. Ibilisi alinishika sana mimi, nikajikuta namtengezea Chebe maovu, ila dada, haki ya Mungu jana nilikutania, si kama nilimwambia kweli. Dada nisamehe sana mimi, ili niweze kuongea na wewe.
Kinachokuliza?
Kichwa kinaniuma.
Unajifanya fisadi sana wewe. Panda juu hapa.
Eh?
Lala juu hapa.
Pande juu.
Hujanisikia ama dharau?
Sawa dada yangu. Kamati hata.
Chebe, njoo mtitige huyu.
Ah? Aja nititige.
Kwani nilifanya nini?
Ah, nikatangu, nikatangu. Dada nikatangu huyo, nikatangu huyo.
Daka fanya nini huyu?
Ai, wanumiza wewe. Oya Chebe, kwa na huruma ndugu yangu, kwa na huruma.
Punguza kelele.
Kwani dada nilifanya nini?
Mbea sana huyo.
Acha ujinga.
Ah, dada nikata mguu huyo.
Kelele.
Ah, dada nikata mguu huyo. Anikata mguu huyo. Kiuno hicho, kiuno hicho.
Kimya.
Kiuno kitoe hicho.
Mwachilie.
Huyu.
Kwa pili ndio ukome umbea.
Dada nauka.
We nenda.
Nitakupata we.
Unipatipo. Mimi ngowe.
Yaani wewe si kwa kuingia kwenye zana zangu we. Wallahi nakutitiga, nakutitiga mpaka tumbo lota barafu hilo.
Hujaniona ama?
Samahani dade.
Wewe dogo. Niletee hicho kigogo hapo. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Haya jeshi sasa kwamba samahani.
Kuja. Niwekee hapo. Kiweke hapo. Ah, lala.
Sasa samani yangu haina maana.
Lala kichale chale. Hivi ndio kichale chale. Tulia hapo, sijakuwekea bembea.
Haya sasa.
Cheki kofia yake ile. Utafikiria kibakuli cha supu. Angalie. Sitaki mchezo. Ndio mtaniona sasa.
Nisamehe.
Sina msamaha, unanijua vizuri. Sitaki masihara hata kidogo.
Haya, lakini waliona sasa sijajaja mie.
Sasa ikiwa hujala, mimi nikulishe.
Dada, mbona walifanya baki punda? Hapa ndipo pana masisimizi yani kera.
Si nimekwambia utulie? Hajanyuka. Kimbia. Mwaka huu mtanikoma, tanyosha tu.
Karibu.
Haya, asante. Sasa dada yangu, mimi nilikuwa na jambo nataka nikwambie. Unaona ile juzi nilikuwa pita pita zangu nikapita kwaona Chebe na Keya. Kwa hiyo wale jamaa inavyoonekana yule dada wao anawapelekesha.
Hapo kuwapelekesha sijakufahamu. Anawapelekesha kivipi?
Yaani unakuta mara Keya anamfulia nguo, mara Keya ana nani anaosha vyombo. Nikakuta ni kama vile wanateswa, afu ye dadao kakaa pale tu. Wakati mwingine nilipita mara nikakuta yule Chebe yule wamemkalisha chini. Yule dada yake akawa kaniambieje, nichukulie lile gogo uniletee hapa. Yaani amtesee yule nani Chebe. Mimi nikachukua lile gogo mara nikampatia. Anamwambia yule nani Chebe kwamba alalie kile kigogo, alale kwa kuangalia juu. Kwa yani ndio hivyo.
Mbona hiyo hali sio ya kawaida? Maana mtu hawezi kutoka kozi akaja akawatesa ndugu zake kwao. Hicho kitu sio cha kawaida. Kuna mawili, moja anaumwa au ni mjamzito. Kwa hiyo wewe cha kufanya, ukimkuta Keya mwambie hala hala namuita aje, nataka kuongea na yeye.
Haya, poa.
Basi haya, hamna shida, nimekusikia na nimekuelewa.
Haya, sasa dada yangu, hakuna hata tu maji maji huko, chakula nini?
Chakula bado sijapika. Labda uende baadaye uje upite kusikilizia.
Haya poa, kwa kuwa naenda hivi huko bondeni, nilikuwa natoka nitapita kuangalia angalia nini mambo ya msosi msosi. Si unajua tena dada yangu sisi ambao bado tuko single.
Haya sawa.
Haya poa, ndio mimi naondoka.
Haya, karibu.
Haya poa.
Haya.
Haya, naondoka.
Haya sawa.
Unajua kinachoniumiza mimi na kikanishangaza sasa kwenye akili, huyu mwanajeshi anaporudi kozi, sheria yake yani aje azibu wadogo zake.
Yule mwanamke ni shenzi Keya. Haiwezekani atupige mapigi na makwaju kama punda amembe makumbi Keya.
Huyu mwanajeshi kankuja na gwanda la kangaro, madoa matupu.
Tena vile akitupiga vile utazani kama linda kura za mame Samia alo.
Lakini we tulia, wenye maneno ashasema ndege mbovu hugua ni tundu bovu.
Kunchanganyiwa mikwaju mpaka nze baba asema hivyo, ndege mjanja hugwiwa kwa tundu bovu Keya.
Ah, ndo hivyo hivyo, we tulia, ndo hivyo hivyo, twenzetu tutamuonesha tu huyu.
Eh.
Naam, Cheupe damu.
Karibu kwanza kwangu.
Shakaribia.
Nilichokuitia kuna fununu nazisikia. Dada yenu nasikia karudi, lakini kuna vitu vinafanyika wanakijiji hawavipendi mnavyovifanya.
Vidude vipi hivyo kwanza vinavyofanyika?
Hivyo vidude?
Ananichekesha. Kuna vidude gani huko ambavyo vinafanyika eh? Cheupe naona wavoa. Vidude gani ehe?
Mnafanya kazi za ndani kama wanawake. Mnafua, mnapiga deki, mnafanya vitu vingi, mnapika. Hizo sio kazi zenu za kufanya. Mnatakiwa asubuhi mchukue jembe, mwende shambani mkalime. Hizo ni kazi za wanawake. Sijawahi kusikia mtu mimi anarudi kozi, kufika kwao anawatesa ndugu zake. Kwa hiyo mi nataka ushahidi kutoka kwako. Hili jambo ni kweli?
Ushamaliza?
Nishamaliza na kusikiliza.
Twende kwenye ushahidi kwanza. Sasa Cheupe, wewe wataka ushahidi wa nini kwanza? Na we ni kama nani kwenye familia yetu eh? Ni kama nani kwenye familia yetu unaotaka ushahidi? Kwa sababu hayo yako tena ni mambo ya umbea na kunitafuta mie kiundani hasa. Kwa hiyo ina maana wewe kunitoa Cheju ukanileta hapa kisa na mazumuni ni kujataka ushahidi. Ushahidi upi? Kesi gani hiyo ambayo imefanyika?
Sikutafuti undani.
Ila
Utajiuliza kwa nini nasema hivi, ila mimi nasema kama kijana mwenzangu au mwanakijiji mwenzangu. Hivyo vitu vinavyofanyika sivipendi mimi, hata wanakijiji pia hawavipendi. Na vitu unavyofanyiwa ustahili kufanyiwa. Unatakiwa ukamate jembe ukalime shambani, sio ufanye kazi za ndani.
Aliyekwambia maneno hayo kama nafanyishwa kazi za ndani ni nani?
Lisemwalo lipo na kama halipo linakuja.
Na umbea upo na wausambaza. Ni sawa, mimi nafyagia napika, lakini ni kuwa hamujui tu ana kijiji. Dada yangu kanrudi kozi na kanrudi na akili mpya. Kwa hiyo ina maana kanaamua mara hii mie anipeleke hoteli, ndio maana ikaanza kunipa kozi. Kila siku nafyagia napika, na Chebe yeye aosha vyombo ajaza maji, na yeye yuko kwenye kozi, atakapelekwa Omani akafanye kazi za ndani za kupika.
Omani tena? Mbona unanifurahisha?
Kwa hiyo kaeni nyiona kijiji mwanze kutusema sie, oh, afyagilishwa, afyagia, anini. Hayo ni majukumu twafanya tu, na twafanya kwa malengo, sio kama twafanya kwa ajili tuje tukae tu kijijini pale mutuone muda wote matuona tupo tupo tu.
Sawa. Nataka kupelekwa hoteli na yule anataka kupelekwa Oman.
Omani.
Sio hivyo mnavyofanya.
Hivyo vitu unavyovisema wewe, kama unaenda hoteli mafunzo unapata huko huko. Wewe utajuaje kama uko hoteli unaenda kufanya hivyo vitu unavyofanya kwenu?
Sikiliza dadangu, umbea si amali. Tafuta mswala uswali. Mie naondoka.
Kabla hujaondoka, nataka kukushauri. Huyo dada yako hivyo vitendo anavyokufanyieni si bure, wala sio akili yake. Mawili, atakuwa anaumwa au mjamzito.
Maana kwanza nicheke. Hivi Cheupe? Kwa hiyo ina maana siku hizi wewe kushakuwa dokta. Na kama hudokta kushakuwa kidudu cha tumbo. Unajua kilichomo ndani na kilicho nje. Kwa taarifa yako, dada yangu si mjamzito. Dada yangu ni mwanajeshi. Cheupe, huo wako ni umbea. Na kila siku asema umbea si amali, tafuta mswala uswali. Takuja sutwa mchana kweupe. Cheupe, mimi sikukomeshi, lakini ukome, tena ukomae. Naondoka.
Karibu.
Haya.
Ila yangu ndo hayo. Utakuja kunishukuru ipo siku. Karibu.
Sawa wabe. Cheupe, mie nikikumbukapo na kikata hichi. Kwa heri.
Karibu. Ipo siku utarudi tena kuja kunishukuru.
We acha tu mwanangu, dunia ya rangirangire. Aise, yaani mimi nimetoka hapa nenda kule, lakini mambo sio sawa. Kwa hiyo mimi nikaona tu nikae pahali ili miezi ipotee. Nimetoka hapa kwa ajili ya kwenda kozi, lakini nilipofika ndo hivyo, sijafika kabisa. Niliishia tu kukaa sehemu, ndo hivyo mwanangu. Maana nikirudi nitajisikia aibu eti. Basi poa, haina shida, haina shida, tutaongea baadaye. Poa.
Nimekuita hapa, lakini kabla ya kukuita wewe nilimuita kakaako. Nikaongea naye kama rafiki yangu, mwanakijiji mwenzangu, lakini sikupata ushirikiano wowote kutoka kwake. Lakini natumaini kutoka kwako nitapata ushirikiano mzuri na nitapata majibu ya maswali yangu kutoka kwako. Kabla sijaongea ninachotaka kukuambia, lakini nimesikia unataka kwenda Oman.
Oman?
Eh, Oman, mbona umeshangaa?
Kwa hiyo Keya ndo anakuambia kwamba kuna safari ya Oman?
Kanaambia wewe unaenda Oman, yeye anaenda hoteli Kiembe Samaki.
Keya huyo?
Ndio maana zile kazi zote kama mpokozi mnachukua mazoezi ya wewe unapokwenda na yeye atakapokwenda.
Sasa nikwambie tu, mimi sina taarifa ya kwamba kuna safari ya Oman, kuna safari ya Kiembe Samaki, mimi hilo sijui. Ila haya masuala ya kuosheshwa vyombo, kupika, kufagia, kuchangishwa kuni, hayo bila shaka yapo. Na hii hali hii inapelekea hata sisi kukosa mpaka kujiamini kama wanaume wakati mwingine.
Na hamjajua tatizo nini?
Mpaka sasa hivi sisi hatujui kama tatizo nini. Sisi tunajua kamandi ya jeshi tu kuja pale na kutumikisha.
Mimi kama cha kukushauri, ungekaa na kaka yako Keya, mkaongea, dada yenu mumpeleke hospitali, aweza kuwa na matatizo ya kiafya, au nina mashaka ni mjamzito.
Kwa hiyo mtu akiwa mjamzito anakuwa anatumikisha ndugu zake?
Inakuwa ile sio akili yake, ana akili za watu wawili. Kwa hiyo nyinyi cha kufanya, kaa na Keya muongee, mtafanya nini ili kulisolve hili.
Okay, hakuna shida, mimi nitakuja ongea na Keya tufanye huo uchunguzi.
Na hawezi kukushindeni akili hata siku moja. Kwa hiyo vaeni wanaume wenu.
Ni kweli, lakini ile kofia lake.
Msiogope, yule ni mwanamke, hawezi kukuzidini maarifa wala nguvu. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana, naamini mnaweza kufanya.
Okay, nitakaa na Keya, nitamshauri, naamini atanielewa tu. Keya tumchukue tumpeleke hospitali ili tuweze kujua nini hasa tatizo.
Haya, na wewe asante kwa ushirikiano wako na kuniambia ukweli.
Nyie, kila mmoja akafanye kazi niliyompangia.
Hatwendi.
Mnasemaje?
Kwani wewe umesikiaje?
Ah, kwa hiyo siku hizi tunazoeana eh? Subirini sasa.
Sikiliza, usafi kiboko. Hapa twatoka, lakini tukirudi usafi kila kitu ushafanywa.
Hivi siku hizi wakoja? Mbona amekuwa jeuri hivi? Subiri.
Hapo twajua hunyi hiyo mimba.
Kwanza mimi nikupongeze sana dada yangu kwa kujua mavazi yako ya nyumbani. Jambo jingine, bado mimi niko na wale wale wazee wa zamani wenye maneno waliosema, siku ya kuteleza miti nyani wote hufa.
Huyo huyo kakuanza Keya, siku ya kufanya ni Keya, miti yote huteleza. Acha maswala yako kila siku ageleka wetu.
Ndio hivyo hivyo, ni kwenye maneno tu. Kwa hiyo dada yangu, umetuadhibu sana, umetutuma sana, kutufanyisha majukumu yako tukabeba sisi, yaani inapelekea hadi majirani tena tunaanza kuwekwa vikao, kutusumbua kote kule dadangu. Kumbe ilikuwa sumbuliwa ni mimba changa eh? Leo atakatueleza kitu gani dada yetu?
Je, wataka tuelezani mpaka sasa tukuelewe?
Sikizani ndugu zangu, niambie hapa, naomba mnisamehe tu. Yote nimefanya kwa sababu ili msigundue kwamba mimi sikufika kwenye kambi. Na kingine kunikuta mimi natapika, mimi sina mimba, ni tumbo tu linaniuma, nikajisikia kichefuchefu ndio mkaniona pale natapika. Naomba mnisamehe tu ndugu zangu.
Cha kukusamehe sie hapa, uhame tu basi.
Sasa nihame niende wapi? Na humu ndimo mwetu.
Wewe una kichaa? Watuliza sio uhame ende wapi? Wewe ende kambini. Halafu nikwambie, huyo mtoto aliyomo tumboni huyo ana rangi ya kombati. Huyo itakuwa mwanajeshi mama. Fanya haraka umwaishe jeshini kabla hajajatuadhibu hapa. Fantastiki. Dada. Dada.
Keya, Keya. Fanya tupeleke hospitali upesi. Nini?
Kati yenyewe hapa nani mume wake?
Kiukweli dokta, sisi ni kaka zake tu na sio waume zake.
Katika vipimo vyangu nilivyofanya vya UTP nimegundua kuwa ni mjamzito. Ana mimba ya mwezi na wiki moja. Kwa dada Aisha, nakushauri usiwe unapenda kufanya kazi ngumu, pia huwa unapumzika kwa wakati, zingatia kula na usiwe na mawazo, yani punguza stress nini. Nadhani mmenielewa.
Ndio, tumekuelewa dokta.
Nimeomba mama waangalifu sana kwa ajili ya kulinda afya ya mtoto. Karibuni sana.
Sawa.
Haya, Diwei. Juzi tulikwambia kama una mimba ukatukatalia na dokta ni muongo. Twambile. Ke. Mwambie atwambie.
Kaka zangu, mimi naomba mnisamehe tu. Hayo si mambo ya kulumbana hapa. Twendeni nyumbani tutayamaliza.
Dada, sisi hatuna mashaka na wewe. Kukusamehe tushakusamehe kwa sababu hatuna pa kukutupa.
Mama.
Hapa cha kufanya ni kwenda nyumbani, tukaenda subiria hiyo miezi 9 ifike, utuzale choki Abdalla cha mbinguni tu. Tumalize. Wenzetu ni asante dokta.
Mimi nataka kija kiwe kijeshi tu.
Ah, chukua kidaftari hicho hicho.
Twende.
Hapa wenzetu.